Mchezo wa leo umekuwa mzuri, wapinzani wetu wamekuwa wazuri, tumeshinda. Mimi nafikiri wote ambao tupo kwenye ligi ya mkoa kila mtu amejiandaa. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia maandalizi ya timu pinzani. Mimi nachozungumzia ni maandalizi ya timu yangu. Mimi niko vizuri na hakikisha mpinzani yeyote atakayekuja mbele yangu nitamfunga, kwa maana najivunia maandalizi yangu ni mazuri na vijana wangu wako vizuri. Ni mazoezi, maelekezo ya mwalimu, nimeweza kuwapatia maelekezo yangu, maelekezo ya kiufundi. Ndio maana wewe mwenyewe umeona kipindi cha kwanza tumeenda kuscore goli moja, tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeweza kupata goli moja. Kipindi cha pili tumerudi tena tumeenda kuscore goli la pili. Kwa hiyo ni maelekezo ya vijana wangu, wameweza kufanya vizuri, wameweza kunisikiliza mimi na benchi zote jumla kwa ufundi mzima tumeweza kufanya vizuri. Hii ni mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza, kwa hiyo hatuwezi kubweteka na ushindi huu. Bado tuna mechi nyingi ambazo zinakuja mbele yetu. Tutaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi zinazokuja na kufanyia baadhi ya makosa madogo madogo ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwa mechi ambazo ziko mbele yetu. Mechi inayokuja nitakuwa uwanja wa nyumbani, nitacheza na Polisi.
Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katusaidia kuweza kushinda mechi ya leo. Mpinzani hakuwa mbaya, maana kila anayepambana anakuja kwa nia ya kushinda, ila mpira kwa kuwa una matokeo matatu ni kushinda, kusale na kufungwa. Mpinzani hakuwa mbaya, sisi tumejipanga vizuri kwa kushinda na Mwenyezi Mungu amesaidia kuweza kushinda game ya leo. Tunashukuru, tunarudi kwenye uwanja mazoezi kujipanga kwa game ijayo. Maana ushindi wa leo unatupa ile motisha ya kwenda juu zaidi ya hapa tulipofikia.
Majina yangu naitwa Daudi Masaulwa. Mimi ni semaji la timu ya MAKANG'WA FC, MAKANG'WA Football Club, The Bulls. Sisi tunajiandaa kuchukua ubingwa na tumejiandaa vizuri kama jinsi ulivyoona, ndugu mtangazaji. Sisi MAKANG'WA FC tuna morali, tuna umoja, tuna ushirikiano na wachezaji wetu wanasikiliza benchi la ufundi, wanamsikiliza mwalimu, ndio maana unaona wanashinda. Na mimi siku zote huwa nawaambia timu bora inaonekana uwanjani, haionekani kwa maneno. Fighter wamekuja kutoka mbali Chamwino, wanasema wao wanatoka mjini kuliko sisi. Sisi tukawaambia hatuhitaji maneno, sisi tunahitaji mchezo uwanjani. Kwa sisi MAKANG'WA FC The Bulls, sisi siku zote ni mnyama anayetisha, ni dudu linalotisha ambalo halishindwi na haliwezi kushindana. Kwa sisi tunamkaribisha yeyote anayetia mguu katikati yetu, anayetia mguu kwenye uwanja, sisi tunamnyonga kama kawaida. Tarehe 26 tutakuja kukutana katika uwanja wetu huu wa nyumbani na timu ya polisi kutoka Chamwino. Tunawakaribisha. Wakija na wenyewe wataambulia kipigo kama hao wengine walivyopata kipigo hapa. Yeyote tunayemkaribisha, tukienda kwao tunapiga, wakija kwetu tunawapiga. Sisi ndo MAKANG'WA The Bulls.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa mchezo wa leo, umekuwa mzuri. Nishukuru vijana wetu wamecheza vizuri. Niwashukuru marefa pamoja na malazimeri wamechezesha mpira vizuri. Lakini pia nipongeze makocha wa timu yangu, wamefanya vizuri na matokeo tumeyakubali. Matokeo tuliyopata ni mazuri, vijana wetu wamejitoa. Kwa kweli ni pongezi kubwa sana zitoa kama kiongozi wa serikali, lakini pia bila kuacha wale wote wanaoisupport timu yetu, kwa sababu hii timu imekuchukua ngao ya jamii ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kuna morali kubwa sana mpaka dakika hii, kuna mwamko mkubwa sana, na nikiwaomba wadau wengine ambao wanapenda michezo, wale hasa wazaliwa maeneo haya na wengine ambao wanaijua hii timu waweze kuisupport. Kiujumla, na ushukuru mchezo wa leo ni mzuri na tunaahidi kufika mbali, kwa maana vijana wangu naona wako vizuri na wanafanya vizuri katika kila jambo tunapowaelekeza, lakini pia wakiongozwa na kocha wao. Kikubwa kwa kweli nataka niwaambie wale vijana ambao bado wanaona michezo kama ni sehemu yao kwao ngumu kuingia, wajiunge na michezo, kwa sababu michezo ni burudani, ni afya. Na vijana wengi ambao tulivyoanzisha hizi ligi, tulianza kwanza ligi ndogo ndogo tukicheza mpira ya kirafiki. Kuna baadhi ya vijana wangu wengi ambao walikuwa na tabia za ajabu ajabu wameacha baada ya kujikita na mazoezi na kuweza kufanya michezo. Kwa hiyo niwaase vijana wote wa wilaya ya Chamwino, lakini pia kata yangu ya MAKANG'WA, wale ambao wanaona michezo kwao labda bado hawajasogea, wasogee kwenye michezo ili waweze kuachana mambo mengine.